Mechi ya Kenya na Zanzibar imeisha dakika chache zilizopita kule katika uwanja wa Furaha Nakuru, ambako Kenya iliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Taarifa zaidi ni kwenye taarifa za michezo. Tuanze na taarifa ambazo tumezipa kipaumbele. Makamishna sita wa tume ya huduma za mahakama JSC ambao walikuwa wameachishwa kazi na Rais Uhuru Kenyatta wamerejeshwa afisini. Mahakama Kuu imetoa agizo la kuwarejesha kazini na vilevile kusitishwa kwa muda shughuli ya kuwaapisha jopo la watu wanne ambalo lilikuwa likiongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Mohamed Mahmud, jopo hilo limezuiliwa kufanya uchunguzi dhidi ya wanakamati sita wa tume ya huduma za mahakamani, yani JSC.
Jaji wa Mahakama Kuu George Odunga amemwagiza mwenyekiti wa JSC ambaye ndiye jaji mkuu Willy Mutunga kubuni jopo la majaji watatu watakaosikiliza kesi ya kuundwa kwa jopo la Ringera. Hii imekuwa afueni kwa makamishna wa JSC huku wakiwa na nafasi ya kuendelea na majukumu yao.
Order of this court barring the suspension of the said commissioners is still in force. Accordingly, and needless to say, the effect of the grant of the orders of stay herein will be to stay the suspension of the said six commissioners pending inter partes hearing of this application and all further orders of the court.
Agizo hilo la mahakama linawazuia jaji mstaafu Aaron Ringera, Jennifer Shamala, Ambrose Weda na Mutula Kilaka kama wanachama wa jopo la kuwafanyia uchunguzi makamishna wa JSC. Vilevile makamishna Ahmed Nasir Abdullahi, Profesa Christine Mango, Mohamed Warsame, Kasisi Samuel Kobia, Florence Mwangangi na Emily Ominde hawatafanyiwa uchunguzi hasa baada ya kesi yao kuwasilishwa mahakamani na wakili JSC Paul Muite. Vilevile mahakama imefutilia mbali gazeti rasmi la serikali lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta wiki jana kuunda jopo la Aaron Ringera. Kwa upande wake, bunge limesema kuwa halikupewa agizo la mahakama kusitisha mjadala kuhusu kamati ya JSC na haoni ni vipi wamevunja sheria.
Mimi sijaona any order kutoka kwa mahakama ya Kenya. Tunasikia tu ya kwamba kuna order ambayo imetolewa.
Uamuzi wa mahakama kuu kuwarejesha wanakamati wote wa tume ya huduma kwa mahakama utaendelea kuchangia pakubwa katika mvutano huu, lakini Wakenya wanasubiri kuona iwapo Jaji Mkuu Willy Mutunga ataunda jopo la majaji watatu watakaoendeleza uchunguzi kuhusu kesi hii. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Wanahabari kote nchini, mtazamaji, hii leo walifanya maandamano kulalamikia mswada wa kudhibiti vyombo vya habari ambao umeendelea kuzua hisia mbalimbali, sio tu miongoni mwa wanahabari bali hata kwa Wakenya kwa ujumla. Francis Mtalaki aliweza kuhudhuria maandamano hayo hapa jijini Nairobi na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katikati mwa jiji la Nairobi na maeneo mengine ikiwemo Eldoret, Kisumu na Mombasa. Wanahabari wakiandamana kupinga ule mswada tata wa kudhibiti vyombo vya habari.
All issues to do with the ethical conduct of journalists and of media enterprises will be handled within the Independent Complaints Commission of the Media Council of Kenya and not as proposed to be handled within the Communications and Multimedia Appeals Tribunal set in the Kika Bill.
Maandamano yaliyofikia kikomo katika ofisi ya rais na hatimaye majengo ya bunge, ambapo waliwasilisha waraka kwa ofisi ya rais na makarani wa bunge.
Hatujafurahi, hatujaridhishwa kabisa na ile memorandum rais alituma kwa bunge ili ifanyiwe marekebisho. Tunaona kuwa vyombo vya habari na pia uhuru wa waandishi wa habari itadhulumiwa.
Baadhi ya vipengee tata ni kuwepo kwa jopo litakalotwikwa mamlaka ya kumwadhibu mwanahabari faini isiyozidi nusu milioni ama kupiga mnada mali yake, pamoja na kuondoa jina la mwanahabari huyo kwenye sajili ya wanahabari, jambo linaloibua hisia miongoni mwa Wakenya wasielewe kazi ya mahakama ni nini.
We want the government iweze kutoa hii kafuli kwa kutoa hiyo miti ya pili ama kurekebisha hiyo miti ya pili ikuwe mzuri, ndio tutoke under siege.
Kuna hiyo tribunal ambayo itaketi chini iamue leo itaniajiri kazi ama kesho itaniachisha kazi. Hiyo ni Hizo ni vipengee ambavyo huenda vikatatiza sana kazi yetu kama waandishi wa habari ambao wanahusika na mambo ya uchunguzi.
Kwa muda sasa, wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari wamelalamikia kuhusu mswada huo na hata kumtaka rais kutotia saini hadi ufanyiwe marekebisho. Lakini hata baada ya rais kupokea mswada huo na marekebisho aliyofanya na kuregeshwa bunge, yanaonekana kuwakandamiza wanahabari hata zaidi. Na maandamano ya leo yamedhihirisha kwamba kamwe hatutalemaza juhudi zetu katika kutafuta haki ya uhuru wa wanahabari. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, basi mwanahabari mwenzangu pale ambaye ni Dennis Onsarigo amekuelezea baadhi tu ya mambo ambayo yamezua utata katika mswada huu wa wanahabari, lakini wacha nikupe baadhi tu ya mengine ambayo pia yametajwa kuwa na utata hasa na kupelekea kwamba mswada huu uendelee kufanyiwa ukarabati ili usije ukamdhuru mwanahabari. Na moja kwa moja basi tunaanza na ile faini. Hapa tunazungumzia ule mswada wa mawasiliano na vipenge tata. Faini ya shilingi milioni 20 kwa kampuni ambayo ama chombo cha habari ambacho kitakuwa kimeenda kinyume na maadili. Hii ni faini ambayo kufikia jana kumekuwa na mkutano kati ya wahariri na kuna mlegezo fulani hivi huenda ikashuka chini pamoja na pendekezo hilo. Sasa ambalo mojawapo pendekezo ni kwamba kuwe na asilimia fulani ya pato ambalo kila mwaka linalopatikana na kampuni ama chombo cha habari, basi ndio sasa faini hiyo iweze kutolewa. Lakini masala ya shilingi milioni 20, aise, hizi pesa ni nyingi sana mtazamaji. Twende kwenye pendekezo lingine ambalo limetolewa. Kuna faini ile ya shilingi nusu milioni kwa mwanahabari. Kumbuka baada ya mswada ule kupelekwa kwa rais ilikuwa ni milioni 1, lakini baadaye rais aliushukisha hadi nusu milioni. Kufikia jana kwenye mkutano kati ya wahariri na baadhi ya wabunge ambao wamekuwa kwenye ile kamati, basi ni kana kwamba utashuka pia hadi shilingi 100,000. Lakini kwa nini iwe hivi? Ni baadhi tu ya vipengee ambavyo vimezua utata na kupelekea sisi kwenda kwenye maandamano hii leo. Kando na faini hiyo, pia kuna lile jopo la kutatua mizozo ambalo litakuwa limeteuliwa na mamlaka makuu. Hapa ni rais. Mtazamaji, chombo cha habari kinafaa ama kulingana na katiba, chombo cha habari kinafaa kuwa kinajisimamia chenyewe bila mwingilio wowote wa siasa, mwanasiasa au mshirika yoyote. Haya ni masala ya kutaka kukandamiza wanahabari hasa, na pia kuna ule udhibiti kutoka kwa serikali ambao utakuwa wazi kwamba umejitokeza hapa. Tukienda tena katika kipengee tata chengine, unakuta kwenye kipengee hicho kuna waziri katika sekta ya mawasiliano ambaye pia atakuwa na mwingilio katika kazi zetu. Mtazamaji, waziri huyu atakuwa na nguvu za kuteua wanachama katika bodi ya habari. Hivi sasa katiba inasema kwamba chama ambacho kitakuwa kinasimamia kiwe kiko kivyake, kinajisimamia kivyake. Ndio unakuta kuna masala ya Media Council of Kenya ambayo inasimamia masala ya wanahabari. Na kwenye mkutano huo pia ambao ulimalizika jana, kugusia tu kidogo, pia walisema kwamba kutakuwa na uhitaji wa uhalali wa kujisimamia kwa kupitia ufadhili kutoka bunge, jambo ambalo ni jukumu hilo ambalo sasa linakuwa ni la wizara husika katika masala ya mawasiliano. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yamezua utata, kwa hiyo tunakuelezea kwa kina, na ukitaka mengi basi pata gazeti lako la Standard hapo kesho ili upate kuona kama yameweza kuangaziwa zaidi. Tukiachana na hayo, mtazamaji, tunaarifiwa katika taarifa nyingine kwamba watu 29 wamejeruhiwa baada ya moto kuzuka katika kiwanda cha African Distillers kilichoko hapa jijini Nairobi. Ni moto ambao uliosababisha hasara kubwa, japo uchunguzi wa kina ambao unaendelea kufanywa umebaini kuwa utabaini chanzo cha moto huo. Saida Swaleh ana mengi zaidi.
Ni moto uliositisha shughuli katika eneo hili linalopakana na barabara kuu ya Mombasa. Moto ulioanza katika kampuni ya African Distillers na kuenea katika kiwanda hicho na kusababisha hasara.
Kuna kitu ilipuka ndani, tukasikia tu watu wameanza kupiga nduru na tukuwa tunajua chochote chenye tulikuwa tunaendelea ndani.
Wafanyikazi wa kiwanda hicho wanadai kuwepo kwa hitilafu za umeme na huenda hiyo ndiyo ilikuwa chanzo cha moto huo, moto uliosababisha wafanyikazi 29 kujeruhiwa.
9 are admitted at Kenyatta National Hospital. 20 are at Mariakani Hospital. So we are investigating to know the cause of the fire.
Kwa watu sana sana wale wanadili na spirits ama explosive ama vifaa ambavyo vinalipuka lipuka ovyo ovyo, lazima wakuwe na enough gases za kuzima moto.
Zimamoto walifanikiwa kuuzima moto huo na kupunguza hasara. Kwa sasa polisi wanafanya uchunguzi wa chanzo cha moto huo. Saida Swaleh, KTN Leo.
Watu walio na ulemavu wa kimo wamekongamana katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi ili kuzindua muungano wao utakaotumika kuwasilisha matatizo yao na vilevile kutiana moyo. Yani Mashirima Kapombe aliweza kutangamana nao vilevile na kuandaa taarifa kuhusu yale ambayo ama matatizo wanayopitia.
Maisha sio mteremko, haswa kwa walio na ulemavu wa kimo, yani mbilikimo. Naomi Wangoi na Julie Waithera ni wanawake ambao wanaishi na ulemavu huu. Kwa miaka 25, wawili hawa wamejikakamua kuishi kama binadamu walio na kimo wastani. Lakini hata kufungua mlango wanakoishi ni jambo linalohitaji usaidizi.
Tukiangalia side za kaa urinal, haizi fikia hiyo urinal.
Jirani lazima awe ndio nikifika kutoka kazini aweze kunifungulia mlango na niingie nifanye kazi zangu za.
Na si hilo tu, kuna swala la mavazi na viatu ambalo kwa wawili hawa ni changamoto. Wengi wa mbilikimo licha ya kupata elimu na kuhitimu, wakati wa ajira wao hutengwa na kudhalilishwa.
Nimekaribishwa kule kwa panel. So hiyo time ukifika kwa panel, mna sasa mtu mwenye amekaribishwa sasa watu unakuwa maybe ni wewe watatu kuingia. Kwanza ukiingia wanakuangalia zile kuangalia wanaona unaona tu kwa ameshtuka kighafla.
Kuwasha au kuzima taa ni jambo ambalo kwetu sisi ni rahisi. Kazi ni kunyosha tu mkono na kubonyeza kidude. Lakini kwa walio na ulemavu wa urefu mambo kama haya sio marahisi. Lakini kinachowaudhi zaidi ni jinsi binadamu wenzao wanavyowachukulia.
Most of them usually call me Mama Kadogo, Mama Kashoti, those nini Nancy words usually hear on your back.
Na kama Julie anavyoeleza, japo kupata mpenzi sio hoja sana, watu kwa jumla hushangaa kuwaona na wapenzi wao.
Ile tu tumeenda town, watu wanawaangalia kwanza kushika mikono. Watu wanasimama wanawatazama kwanza. Wanashangaa umekuwa na mtu mrefu zaidi, ananifika sasa unamfika hapa hivi.
Wenyewe wanaimani kuwa uzinduzi wa muungano huu leo utabadilisha maisha yao na kuwapa nguvu mpya. Na wanaimani kuwa serikali itawazingatia kwa mambo ya msingi ambayo kwa muda wamekuwa wakinyimwa kutokana na kimo chao. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Vilevile siku ya walemavu imeadhimishwa ulimwenguni kote hii leo, na wito ambao umetolewa ni kwa wale wanaoishi na ulemavu kukubali hali yao na kujipa moyo wa kuendelea na maisha. Katika sherehe zilizoandaliwa eneo la Nyeri, KTN iliweza kukutana na Daniel Kagema ambaye alipoteza uwezo wa kuona akiwa na umri wa miaka 14 pekee na kulazimika kuanza maisha yake upya. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa hiyo.
Daniel Kagema ni mkazi wa Mathira mwenye umri wa miaka 31 anayeishi na upofu. Hii ni baada ya kupoteza uwezo wake wa kuona akiwa na umri wa miaka 14 akiwa darasa la 8.
Kaugua ule ugonjwa wa ukambi measles, ukanifanya nipoteze macho, na after baadaye ndio nimepitia matibabu nikapona, na nikaambiwa siwezi kuona tena.
Ulemavu huu ulimpokonya uwezo wa kuwaona awapendao na hata mandhari ya kuvutia ulimwenguni.
Lazima sasa utegemee mtu wa kushika mkono akuelekeze mahali.
Wanasema Wavyele, Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Daniel alijipa moyo na kuamua kuendelea na elimu licha ya changamoto zilizokuwa zikimkabili.
Nimetoka hapa nikaelekea Machakos Technical Institute for the Blind. Sasa hapo nimejishughulisha na mambo ya kutengeneza bao.
Helen Gathoni ni mwalimu wa watoto walemavu. Kwake kuna umuhimu wa jamii kuwaelewa wale wanaoishi na ulemavu huu, haswa watoto.
Most of the times they are punished because of moving up and down. So the biggest problem I have is to convince the teacher or to make them understand that these pupils have got a problem and they have to got to be patient.
Maadhimisho ya siku ya walemavu imeadhimishwa kote ulimwenguni hii leo, na kwa Kagema na wenzake la muhimu ni kukubali hali zao na kuendelea na maisha yao, kwani upofu sio kizingiti.
Tumewapatia sewing machines, kina mama vitu vya kutengenezea nywele saloon zao, na wale wanaopiga randa wote tumewasaidia kupitia National Fund for the Disabled.
Sio siri kuwa baadhi ya wazazi huwaficha wanao walemavu aidha kwa kuwa wanasoni, lakini wanachohimizwa ni kuwa hawa watoto wanaweza kujimudu na hata kujisimamia iwapo tu watapata ile fursa na kuungwa mkono. Carol Nderi, KTN, Mathira, Nyeri.
Mtazamaji, baadhi ya wenzangu hapa wananiuliza mbona natabasamu hivyo. Taarifa ya Mashirima Kapombe kuhusiana na ndugu zetu wale ambao ni mbilikimo kidogo imenifurahisha hapa studio, na mwenye aliifanya pia ameifanya vizuri sana. Mashirima, asante kwa taarifa hiyo. Tukiachana na hayo basi twende kwenye yale makala ambayo tulianza na tutakwenda nayo mpaka wakati tunasherehekea sikukuu ya miaka 50. Taifa la Kenya limepitia changamoto kadha wa kadha katika kuleta mageuzi, na mtazamaji, kama unavyofahamu, mojawapo ya mageuzi makuu ni kupatikana kwa katiba mpya. Baadhi ya Wakenya hata wanasiasa vile vile ambao ni wasifika wamepoteza maisha yao ili kuhakikisha kuwa katiba mpya inapatikana kwa vizazi vya leo na hata vya kesho. Miaka 50 baadaye basi tunaangazia safari ndefu ya kupatikana kwa katiba mpya.
Nchi yetu ya Kenya kweli ni Kuanza kuidhinishwa kwa katiba mpya mnamo mwaka 2010 kulikuwa ni kilele cha historia ya taifa hili baada ya harakati zilizochukua takriban miaka 20. Katiba mpya ilifungua mwanzo mpya kama taifa la Kenya tangu pale ilipojipatia katiba yake ya kwanza mnamo mwaka 1963. Kwa wakati huo, katiba ilikuwa na mapungufu tele na hivi basi kupelekea katiba kufanyiwa marekebisho kadhaa, jambo lililowafanya watawala waliokuwepo kwa wakati huo kutumia mamlaka yao katika kuwanyanyasa na kuwakandamiza wengine. Ilikuwa ni mwiko mkubwa kubuni aina yoyote chama kipya cha kisiasa au chama pinzani. Kwa mantiki hii, upinzani ulibuniwa. Viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii na hata wasomi walikuja pamoja kwa lengo la kuinusuru Kenya. Wengi walikuwa na wakati mgumu, lakini hili halikuwavunja moyo.
Wewe mwananchi wa Kenya hauna uhuru, unakamatwa ovyo, unaingiliwa usiku.
Viongozi tajika wakiwemo wanasiasa na hata wale wa kidini ambao wengi wao wameenda mbele za haki walikuwa mstari wa mbele katika kufanikisha jambo hili. Shinikizo zaidi zilizidi na serikali ikaendelea kuwadhibiti zaidi wale wote walionekana kuhujumu msimamo wake kuhusiana na vyama vya kisiasa. Na kufikia mwaka 1992 serikali haikuwa na budi ila kusalimu amri.
Ndio ile section ya katiba ya Kenya ya 2A.
Na kwa kauli hii ya rais mstaafu, safari ya kupatikana kwa katiba mpya ikaanza na harakati za kupokea maoni ya katiba mpya zikaanza vile vile. Chini ya mwenyekiti wa Profesa Yash Pal Ghai, harakati za kuisaka katiba mpya zilianza. Hata hivyo, kilichosalia ikawa ni kupatikana kwa miswada mitatu tofauti ya katiba: katiba kielelezo ya Bomas, katiba kielelezo ya Ghai na katiba kielelezo ya Wako iliyokuwa ikiungwa mkono na serikali. Kilichofuata ikawa ni kufanyika kwa kura ya maoni, na mwaka 2005 Wakenya walikataa baadhi ya mapendekezo ya mswada kielelezo wa katiba na Wakenya wakalazimika kuanza upya shughuli hii hadi mwaka 2010 ambapo Wakenya ndipo walipopata kielelezo cha katiba iliyoungwa mkono na wengi. Kwa sasa kinachosubiriwa ni iwapo Wakenya watailinda na kuitetea katiba ya Kenya ambayo imechukua juhudi za Wakenya wengi kuifikisha pale ilipo kwa hivi sasa. Ahmed Darwesh, KTN Leo.
Naam, asante sana mhariri wetu Ahmed Darwesh kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Tutapata pumziko kidogo hapa na wenzangu studio, lakini tutarudi na taarifa zaidi.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno lemaa. Lemaa ni kitendo cha kiumbe kuwa na kasoro ya kimaumbile. Mfano katika sentensi: tangu apate ajali amelemaa viungo vyake vya mwili, hawezi kufanya lolote.
Unatazama
KTN Leo